Bwana, kama wewe ni mfuatiliaji na uko karibu sana na mitandao ya kijamii hasa hasa YouTube pamoja na Instagram, bila shaka sina chochote cha kukueleza juu ya kumfahamu Mwijaku. Mwijaku ni mwigizaji, lakini pia anaweza kawa ni motivator hivi, motivation speaker, kwa sababu ana ushauri fulani hivi ambao of course ni mzuri, lakini matendo yake mini yanaweza yakachangia kuonekana ushauri wake haufanyi kitu chochote kwenye jamii. Mbona bwana Mwijaku amekuwa ni mwongeaji sana, hasa kuzungumzia issue za watu, maisha ya watu na vitu vingine kama hizo. Bwana, sasa siku za hivi karibuni amekuwa akizungumza mitandaoni kwamba mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond anaitwa Nasibu Junior ni mtoto wake yeye pamoja na Tanasha. Wengi walimuona kama ni chizi hivi, yani hawakuwa wanaelewa kama Mwijaku yuko sawasawa kiakili au namna gani, lakini yeye alikuwa anaendelea tu kusimamia misimamo yake kwamba Nasibu Junior ambaye ni mtoto pekee wa Tanasha kutoka Kenya pamoja na msanii wa muziki wa Kitanzania Diamond ni mtoto wake yeye ambaye amezaa na Tanasha, na amezungumza sana sana, yani miezi mingi mingi tu ameendelea kuzungumza hadi baadaye Tanasha mwenyewe akaja juu na kusema kwamba anafungua kesi mahakamani na barua ya mwanasheria wake itamfikia Mwijaku aende kuthibitisha mahakamani kama kweli mtoto huyo Nasibu ni wa kwake ama namna gani. Bora sasa nakujuza tu leo, ni jana, ilikuwa ni Jumatano jana, Mwijaku amejitokeza mbele ya waandishi wa habari kuomba radhi kwamba jamani, mnisamehe, mimi nilikuwa nachukulia kwamba Diamond ni wa kutoka Kigoma kama ambavyo mimi ni wa Kigoma, ndio maana pia hata mwanae nikawa namchukulia kama ni mwanangu pia, ndio maana nikawa nasema Nasibu ni wa kwangu. Hii yote sisi watu wa Kigoma, ya mtoto wa mwenzako ni wako. Kazungumza maneno mengi sana. Of course mimi binafsi nimeona kama hayana tija hivi, kwa sababu kile ambacho alikuwa anazungumza maana yake ni tofauti na hiyo ambayo alikuwa anaongelea kwenye mitandao. Bwana sasa ameomba radhi, hatujaona bado reaction ya Tanasha kama atakuwa amemsamehe au atakuwa hajamsamehe pia juu ya kuomba radhi huko kwa Mwijaku leo, kwa sababu alitangaza Tanasha kwamba ataenda mahakamani kufungua kesi juu ya Mwijaku kumdhalilisha na kusema kwamba eti Nasibu ni damu yake. Unaweza kumsikiliza Mwijaku, nimekuwekea video yake mbele akizungumza namna gani ambavyo alikuwa anachukulia swala hilo wakati anazungumza, na video ya mbele zaidi nimekuwekea mbele zaidi utakutana na video ambayo anaulizwa swali amini na mwandishi wa habari kwamba endapo Tanasha hata kusamehe utachukua hatua gani? Mwijaku anasema kwamba nitapiga magoti kutoka Dar es Salaam mpaka Kenya kuomba msamaha. Inaweza kuonyesha jinsi gani ambavyo ameshikwa pabaya Mwijaku. Lakini pia wakati unaelekea kutazama video hizo ambazo nimekuwekea mwisho mwa sauti ambayo unaisikiliza hapa, Tanasha bwana ameonekana akiwa kwenye gari anaenjoy tu na muziki mzuri wa Alikiba unaitwa Kadogo. Kadogo ni wimbo ambao umetoka amerekodi ya Kenya kule, na nadhani pia hata location ya video ni Kenya kule kule. Tanasha ameonekana akiimba akienjoy pia muziki huo wa Alikiba, kitu ambacho inawezekana kinaweza kutafsiriwa tofauti kwa sababu Tanasha ametoka kwa Diamond na imekuwa ni nadra sana watu wa upande huo kusikiliza nyimbo za upande wa pili hadharani. Wengine wanadiriki kabisa kusema siwezi kumfollow Alikiba, siwezi kufanya kazi na Alikiba, siwezi kufanya kitu fulani au kusikiliza nyimbo za Alikiba, lakini yeye anasikiliza kuonyesha kwamba inawezekana ameshasahau kabisa maisha yake upande ule, sasa hivi yuko na maisha yake mengine. Video hizo zote mbili nimekuwekea mwisho mwa sauti hii, usiache kusubscribe.
Na nitapenda kuwa, kwa sababu mimi mila yangu naamini kuwa damu ya mtu wa Kigoma na dini yangu inaniaminisha kuwa ni wa kwangu, basi niseme tu kama wewe, kama wao hawataki damu ile awe ndugu yangu, basi mimi Nasibu Junior sio ndugu yangu, Nasibu Junior mkubwa mwenzangu, au Nasibu Junior rafiki yangu. Lakini mimi nilikuwa napenda sana Nasibu Junior nimtaje kama mtoto wangu, damu ya Kigoma. Mimi nilikuwa nakaa natembea nasema gorofa la Diamond la kwangu. Niliwahi kumwambia mtu Morogoro, nilikutana nikamwambia ile gorofa la Diamond la kwangu. Kwa sababu gani? Linamilikiwa na Manyema, linamilikiwa na mtu kutoka Kigoma, chake changu.
Kuna siku zimepita zile gari zake zile nyeupe na ile nyeusi tatu, nikasema gari zangu zinatembea. Kwa sababu gani? Mimi nina mahaba mtu cha Kigoma chake changu. Na leo pia nafuta kauli ile, zile gari ni za Nasibu, ila mimi kwa sababu yule ndugu yangu zile gari nasema za kwangu.
Mwijaku, ikitokea kimfano leo Tanasha amekataa kukusamehe, utafanyaje?
Nitapiga magoti mpaka Kenya. Napiga magoti mpaka Kenya na watu wangu wote wanaonifollow, wanaonipenda, tutapiga magoti tuka.